Aliyekuwa mbunge na kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye kwa sasa yupo ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM, Peter Msigwa amemwandikia ujumbe wa kumfariji na kumtia moyo mwanasiasa mkongwe wa upinzani na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu, ujumbe huo ukiwa umejaa hisia za upendo na heshima. Katika ujumbe wake uliotafsiriwa kwa Kiswahili, Msigwa amesema, "Nakupenda sana rafiki yangu, nakumisi sana, bado wewe ni miongoni mwa akili bora kabisa ambazo nchi hii inazo. Na kukumbuka katika maombi yangu. Mungu akujalie ujasiri, nguvu na ustahimilivu wa kuvuka kila changamoto iliyo mbele yako." Ujumbe huo umebeba hisia nzito za urafiki na kuthaminiana, ukionyesha namna Msigwa anavyomuona Lissu kama miongoni mwa viongozi wenye mchango mkubwa wa kiakili nchini licha ya tofauti zao za kisiasa. Ujumbe huo umeibua mijadala katika mitandao ya kijamii ambapo baadhi ya watu wameuona kama mfano wa siasa zenye utu na heshima binafsi kati ya viongozi, huku wengine wakirejea historia ya wawili hawa ambao waliwahi kushiriki majukumu ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kabla ya Msigwa kuhamia CCM. Wachambuzi wa siasa wamesema ujumbe huo unaonyesha kuwa licha ya tofauti za vyama na mitazamo ya kisiasa, bado kuna nafasi ya kuheshimiana na kuthaminiana kati ya viongozi wa taifa. Una maoni gani mtazamaji kuhusiana na ujumbe aliyouandika mchungaji Peter Msigwa kwenda kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu? Dondosha maoni yako kupitia YouTube chaneli hii. Jambo la msingi zaidi, subscribe ili usipitwe na taarifa nyingine nyingi zinazotoka kila siku na kila saa. Endelea kuwa nasi.